Na mtazamaji ambao unatufuatilia hivi sasa, mtazamaji wa Jambo TV pamoja na Global TV, tukukumbushe kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika kanisa la St. Immaculate lililoko Upanga jijini Dar es Salaam, ambako ibada ama misa fupi ya kufanyia ibada ya mwili wa Dr. Faustin Ndugulile ilikuwa inafanyika hapa na imehitimishwa muda mfupi uliopita, na kwa sasa maandalizi yanayofanyika ni kuelekea katika viwanja vya Karimjee ambako ibada rasmi ya kuaga mwili huo itafanyika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndo ambaye anatarajiwa kuongoza Tanzania katika zoezi hilo katika viwanja vya Karimjee, ambako wenzetu pia wako kule wakiwa wameweka kila kitu kiko sawa, ambako tutaungana nao hapo baadaye. Kwa sasa ni wakati wa sadaka, lakini wakati mwingine watu wengine wameambiwa wanaweza wakatangulia kwenda katika magari ambayo wamekuja nayo hapa. Nikukumbushe kwamba Dr. Faustin Ndugulile yeye alikuwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihudumu kwenye jimbo la Kigamboni kwa takriban miaka 14 ambayo amehudumu kama mbunge kuanzia mwaka 2010 na amekuwa hapo mpaka sasa ambako umauti umemkuta. Na wakati umauti umemkuta, taifa tayari lilikuwa limemteua na kumwandaa kuwa mgombea kwenye nafasi ya mkurugenzi mkuu wa WHO kanda Afrika, jukumu ambalo taifa kama taifa lilifanya vizuri kweli kweli, na mwisho wa siku alishinda katika kiti hicho. Kilichokuwa kinasubiriwa ni mwishoni mwa mwezi Februari ama mwanzoni mwa mwezi Machi aende Congo Brazzaville kwenye makazi yake ama ofisi yake ikiwa huko, na akaenda kufanya shughuli yake kwa miaka 5 ya awali. Kama Mungu angemjalia basi angekuwa na nafasi ya kufanya pia miaka 10 kama mawaziri wa nchi wa afya katika Afrika wangeridhia kutokana na uchapakazi wake. Pasi na shaka ingelikuwa nafasi adhimu kweli kweli, lakini tunasema safari yoyote huwa inapangwa na Mungu, na Mungu ndiye anayeridhia kwenye kila jambo ambalo linajitokeza. Hiyo ndio lugha rahisi ambayo unayoweza kuisema. Na Dr. Faustin Ndugulile amelala, ndio amelala na hatuwezi tena kumuona. Nilikuwa naeleza kitu kimoja hivi karibuni, nikasema ya kwamba mimi ni mtu ambaye naamini zaidi kwenye maneno ya viongozi wetu wa dini. Mara zote wamekuwa wakituhusia kwa namna gani kama binadamu tunapaswa kuishi katika misingi ambayo ni mizuri, ama unapaswa kuishi katika misingi ya kumtegemea Mungu kwenye kila jambo. Wakati sisi tunasema ya kwamba Dr. Faustin Ndugulile huenda ameacha pengo kubwa ambalo kwenye mazingira ya kawaida alitazibika. Ameacha pengo kubwa wakati huu ambao kimsingi tulitarajia kuwa anaenda kuwa mwakilishi wetu kule WHO kanda ya Afrika. Ameacha pengo kubwa katika kipindi hiki ambacho kulikuwa na matarajio makubwa kuhusu ubunge wake, wakati huu ambao alikuwa anaenda kuhitimisha ubunge wake na kutimiza miaka 15 ya kama mwakilishi wa kazi za Kigamboni. Ameacha pengo kubwa ndani ya chama chake CCM na sababu nyingine kadha wa kadha. Lakini viongozi wa dini, mimi siku zote wanasema kwamba ni majuma takriban mawili tu yamepita, tulikuwa tumekwenda kumpumzisha ndugu yetu Lawrence Nyasebwa Mafuru aliyekuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, na sitoisahau moja ya kauli ya Askofu Marakana wa Kanisa la Sabato. Yeye alizungumza wazi akasema, wakati sisi tukiwaza hayo, Mungu anasema jukumu ambalo huyu mtu nilimteua aje nalo kulifanya hapa duniani amelikamilisha lote. Kazi ambazo nilimpangia aje kuzifanya hapa duniani amezikamilisha zote. Chakula ambacho nilimwandalia haje kula hapa duniani alishakimaliza chote. Vinywaji ambavyo nilimwandalia aje kuvinywa hapa duniani alishakunywa vyote. Yote ambayo Mwenyezi Mungu alimpangia huyo mtu tayari alikamilisha yote. Kwa hiyo kazi ambayo Mungu alimtuma Dr. Faustin Ndugulile aje kuifanya hapa duniani, kazi hiyo imekwisha, na ndio maana ametoa kiumbe chake na sisi tuko hapa. Nikukumbushe kwamba wakati ambao tunazungumza bado tuko katika kanisa la St. Immaculate hapa Upanga jijini Dar es Salaam, ambako ibada ama misa ya fupi ambayo ilikuwa imeendelea katika kanisa hili inaendelea ama inafika ukingoni, na sasa ikiwa ni nafasi ya sadaka na vitu vingine kama hivyo. Kwa ratiba ya leo tarehe 2 Disemba 2024 siku ya Jumatatu, Ratiba ilikuwa inasema kuanzia saa 12:40 mpaka saa 1:15 mwili wa marehemu utakuwa ukitoka katika hospitali ya jeshi Lugalo na kuelekea kwenye kanisa la St. Immaculate hapa Upanga, zoezi ambalo limekwisha fanyika, zoezi ambalo liliongozwa na wapambe wa bunge pamoja na kamati ya mazishi. Na ratiba ilikuwa inasema pia kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2:30 asubuhi itakuwa ni wakati wa misa takatifu katika kanisa hili la St. Immaculate Upanga, zoezi ambalo linasimamiwa familia, kamati ya bunge pamoja na kanisa, na zoezi ambalo ndo linaendelea kwa sasa. Na itakapojimu majira ya saa 2, kuanzia majira ya saa 2 mpaka saa 3 kamili kule katika maeneo ya viwanja vya Karimjee, tayari naambiwa viongozi mbalimbali na wageni wamekwisha anza kuwasili katika viwanja vile vya Karimjee, zoezi likisimamiwa na ndugu zetu wa Itifaki pamoja na kamati ya mazishi. Na zoezi hilo litakwenda mpaka majira ya saa 3:50, kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 3:50 ambako waheshimiwa wabunge watakuwa wakiwasili, waheshimiwa mabalozi na wakuu wa taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa nao watakuwa na nafasi za kuwasili. Lakini Mheshimiwa Spika pia wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa akiwasili, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye atakuwa akiwasili, na mwisho ni Rais Samia Suluhu Hassan naye atakuwa akiwasili katika viwanja vya Karimjee pale jijini Dar es Salaam, zoezi hilo likisimamiwa na ndugu zetu wa Itifaki pamoja na kamati ya mazishi. Baada ya kuwasili pale katika viwanja vya Karimjee, mwili wa marehemu utawasili majira ya saa 4 kamili katika viwanja vya Karimjee ambako mpambe wa rais wa bunge, watu wa itifaki, kamati ya mazishi pamoja na familia watakuwa wakisimamia jambo hilo kwa karibu. Saa 4 kamili mpaka saa 4:20 asubuhi itakuwa ni wakati wa sala na dua fupi katika viwanja vya Karimjee, na hiyo ni kazi ambayo itasimamiwa ndugu na mshereheshaji kwa maana ya Master of Ceremony MC pamoja na katibu viongozi wa dini. Saa 4:20 mpaka saa 4:30 asubuhi utakuwa ni wakati wa kusoma wasifu wa marehemu na katika viwanja vya Karimjee, na kazi hiyo itafanywa na mbunge ambaye ameteuliwa ama katibu wa bunge. Lakini saa 4:30 mpaka saa 4:35 asubuhi utakuwa ni wakati wa neno kutoka kwa watoto wa marehemu na ambalo litatolewa katika viwanja vile vya Karimjee na watoto ambao na watoto wawili huyu watapata fursa ya kutoa neno. Saa 4:35 asubuhi mpaka saa 5:30 mchana huu utakuwa ni wakati wa salamu za pole ama salamu za rambirambi, na hapa wawakilishi kutoka ofisi na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania watapata fursa ya kutoa salamu zao, na wa kwanza kabisa atakuwa ni Chama cha Madaktari Wanafunzi Tanzania kwa maana ya TAMSA, wao watatoa salamu. Then watafuata Chama cha Madaktari Tanzania kwa maana ya MAT, watatoa salamu, lakini wengine watakuwa ni washirika wa maendeleo katika masuala ya afya. Utakumbuka Dr. Ndugulile yeye ni daktari by professional kabisa, tena ni daktari wa binadamu na amehudumu katika sekta hiyo kwa muda mrefu mpaka hivi karibuni anakufa akiwa mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani. Kwa hiyo ni vyema tukasikia kauli ama kitu gani ambacho kinazungumzwa na washirika wa maendeleo kwenye masuala ya afya ama katika sekta ya afya. Baada ya hapo ni wawakilishi wa mwakilishi wa wabunge wa Dar es Salaam. Nikukumbusha pia jambo lingine, Dr. Ndugulile mpaka mwaka jana kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, huyu bwana alikuwa ndiye mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi yake ni kubwa. Alikuwa na wabunge zaidi ya wa 12 ambao anawasimamia kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya wabunge wale 10 wa majimbo, lakini kuna wabunge wa viti maalum wote kwa ujumla wake. Baada ya hapo atakuja mwakilishi wa WHO ambaye naye atazungumza kwa sababu kama sehemu ya bosi wao wajayo walimtarajia hivyo. Then atakuja mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huyu alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi pia atafuata. Then atakuja mwakilishi wa wabunge walio wachache bungeni. Mwakilishi wa wabunge walio wachache bungeni atazungumza. Then atakuja mheshimiwa waziri mkuu atatoa salamu zake, kabla baadaye mheshimiwa spika na then atamkaribisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi. Na katika kuwainua hawa wote, zoezi hilo litasimamiwa na mshereheshaji wa shughuli yenyewe katika viwanja vya Karimjee pale. Kuanzia saa 6:30 mpaka saa 8 kamili mchana, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atawaongoza viongozi na wageni mbalimbali kutoa heshima za mwisho katika viwanja vile vya Karimjee, zoezi ambalo litafanywa na mpambe wa bunge, watu wa itifaki pamoja na kamati ya mazishi.
Saa 8:30 mpaka mchana mwili wa marehemu utaelekea nyumbani kwa marehemu Kigamboni jijini Dar es Salaam, na hiyo kazi itafanywa na mpambe wa bunge na kamati ya mazishi. Hiyo ndio shughuli ambayo itafanyika kwa siku hii ya leo. Nyimbo za watu tayari kadhaa wameondoka kwa wingi wake hapa ndani, tofauti kama ambavyo nimekujuza ratiba hapo kwamba misa tayari imemalizika na viongozi wa kanisa walisema kwa wale watu wengine wanaweza wakatangulia, basi taratibu nyingine zikiwa zinaendelea, na sasa nyimbo za faraja zina.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia, si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.